Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Katika hali isiyokuwa ya kawaida, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kilimo wilayani Misungwi mkoani Mwanza, Charles Maige, amejikuta kwenye pingu za jeshi la polisi mkoani hapa kwa tuhuma za kumbaka na kumpa ujauzito mwanafunzi wa darasa la saba katika shule hiyo ambaye jina lake linahifadhiwa. Wengine wanaoshikiliwa ni mwalimu Venansi Komba anayedaiwa kumshurutisha mwanafunzi huyo ampe tendo ili asitoe siri hiyo, na mwenyekiti wa kamati ya shule hiyo Isaka Kubini anayedaiwa kuifuata familia ya mtoto huyo kwa lengo la kutaka suala hilo limalizwe nyumbani. Huyu hapa mwanafunzi mwenye umri wa miaka 15 anayedaiwa kubakwa na kupewa ujauzito na mwalimu huyo akieleza alivyokuwa akifanyiwa ukatili huo.
Tulikuwa shuleni, nilikuwa natoka shuleni siku ya Jumamosi, mwalimu akaja akapita barabarani akaniita, nilikuwa nafua, akaniambia mi natembea, mwanafunzi wangu upo hapa unafua, chukua hela unifuatie dukani Supaguru. Nilivyofika kwake nikagonga hodi, nilivyogonga hodi akaniambia ingia ndani. Sikuingia ndani, nikabaki mlangoni nimesimama. Alikuwa amekaa kwenye sofa. Alivyokuwa amekaa kwenye sofa akaamka akanivuta mkono. Alivyonivuta akafunga milango na akaanza kupiga mziki kwa sauti. Akamaliza akasema, ukienda kusema popote nitakufukuza shule au. Alafu akanionyesha na kisu kilikuwa pale kwenye meza. Na mimi nilivyotoka huko sikumwambia mtu yoyote, niliogopa.
Alikufanyia hivyo mara ngapi labda?
Kama mara tatu. Siku nyingine alikuwa ananibakiza shuleni, anaacha wanafunzi wote wanaondoka, akimaliza anaingia ofisini, ofisini anafunga milango. Ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kilimo, anaitwa Charles Paulo Maige.
Mwezi wa sita nilikuwa likizo, nikamwona yuko tofauti, anakaa amenyongonyea na wakati sio kawaida yake, kazi anafanya kwa shida shida. Ndo ilikuwa tarehe 18 mwezi wa sita, nilivyoona mambo sio mazuri, ikabidi niende nichukue kipimo. Ilikuwa siku ya Jumapili, Jumatatu nikamwamsha vizuri, nilivyopima nikaona kipimo kimesoma vizuri, sikumwambia chochote kile kilichotokea. Ikabidi nikae naye, nikamwambia twende dukani ukachukue vitu, mimi naenda kuchukua nini lishe ya mtoto Usagara. Ndo nikampeleka kituo cha polisi, nimwambie Hamza niandikie PF3, nikampeleka hospitali wakampime. Akaniandikia, nikampeleka hospitali ya Usagara inaitwa Idetemya. Nikamfikisha pale, nikampa manesi, nikamwambia nimemleta mwanafunzi, maelekezo haya hapa. Walivyompima ndo akaniambia ana mimba.
Tunategemea mtaani anaweza akafanyiwa jambo baya kwamba shuleni atakuwa ulinzi upo umeimarika. Mwalimu mkuu anamtuma mtoto kanichukulie super glue dukani, anamleta nyumbani, anamvuta kitandani, anaweka na kisu, ukisema nitakuchinja. Mtoto anaogopa, hasemi nyumbani, hata kama ni tuhuma. Anatuhumiwaje mwalimu mkuu kumpa mtoto mimba? Hata kama kapata dhamana, kama atapotelea mbali, kama atakosea. Na hawa wengine wawili wanamtuhumu tena mwalimu huyo huyo kwamba aliniita ofisini akawa ananishikashika maziwa, wanamtuhumu yeye mwalimu mkuu. Hawa watoto wakimbilia wapi? Nani atawalinda sasa? Haya, tunaweza tukasema uongo, mimba ametoa wapi? Ana chuki gani na mwalimu mkuu mpaka aseme mwalimu mkuu ndo kanipa mimba? Mwalimu wa nidhamu, mtoto huyu aliyekuwa anashikwa shikwa maziwa na mwalimu mkuu. Ndio maana hata kama ni uongo, kuna ukweli mkubwa. Mtoto huyu alienda kusema kwa mamake, mama akaja hapa shuleni. Mwalimu mkuu nasema uongo, mama hakuja?
Mheshimiwa, naomba nitoe maelezo.
Wewe mama alikuja hakuja?
Nilimuita, alikuja.
Kaa chini. Kwa mama alikuwa chizi akatoka kule akaja mpaka hapa. Mwalimu wa nidhamu yuko wapi? Mmesema ametoka. Akasema tunashukuru tumepokea malalamiko hayo. Huyu mwalimu ana tabia mbaya. Mwalimu huyu inawezekana msijue, Alafu huwai mpaka sasa hivi ni mwalimu mkuu, na nyinyi mnataka kunichafua hapa. Kwa nini ni mwalimu mkuu mpaka sasa hivi? Sio aliyetaka kuchomewa kwenye kigesti hapo, anatembea na mke wa mtu kwenye gesti, wakazingira wakachoma gesti akakimbia, sio huyu? Hivi ni mtu akumpa mwalimu mkuu huyo? Nyinyi wote wazazi, mtoto wako leo unakuta libaba li mtu mzima limempa mimba, na bahati nzuri nilikufuatilia tena, usisubutu hata kukana. Nilikufuatilia kwa kina, usifikiri nakuja kusimama hapa bure. Nilikufuatilia mpaka unapoenda kusema utalea hiyo mimba kwa picha na video, tena ukae kimya. Na OCS ulitaka kujichanganya kidogo, sikufichi, ulitaka kujichanganya. Sijajua huyo mwalimu mkuu alikupa nini, lakini baadaye ulishtuka. Na kushukuru kesi ikafika mahakamani, lakini usije ukarudia upuzi wa namna hiyo. Mtoto huyu akileta malalamiko mtu yoyote, kazi yako chukua hatua. Ndio maana nasema nakushukuru, ulitaka kujichanganya, lakini hatimaye swala likaenda mbele. Na naomba hii iwe mwisho. Sijaja kutembea hapa Misungwi. Kazi yangu namba moja ni kulinda wananchi wote wa wilaya hii. Ndio maana ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Kazi namba moja ni kulinda yeyote, awe ni maskini, tajiri, awe na baba asiwe na mama, awe ni mtoto awe ni mtu mzima. Nina hakika na ninatakiwa niwahakikishie ulinzi, wawe na uhakika wa kulala na kuamka wakiwa salama bila kuhofu mtu yeyote.